Imani katika Roho Mtakatifu. Imani, kuna nguvu katika Roho Mtakatifu, lakini kuna kuwa na imani katika Roho Mtakatifu, na mara nyingi tukiamini Roho Mtakatifu sio mara zote tutacheka. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes you will believe while you are crying. Kuna muda utaamini wakati ndani mwa moyo wako kumejaa machozi. Kuna muda utaziamini nguvu zake pasipo kuona ishara. Labda kwenye madhabahu yetu tumezoea tukizizungumza nguvu za Mungu, mwisho wa ibada zinajidhihirisha. Lakini kwenye situation yako nyumbani unazizungumza nguvu za Mungu, lakini hazitadhihirika kama madhabahuni hapa tunavyoona, ila zitadhihirika kwa jinsi zilivyokufanya uvuke. Zitadhihirika kwa jinsi zilivyokuondolea maumivu. Kwa hiyo Biblia inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. That means God is pleased when we believe, when we are conditioned to unbelief. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatukuzwa pale ambapo tunamwamini, tunapojaribiwa kutokuamini. If your faith is not tested, Bwana Yesu asifiwe, your faith will not produce results. Bwana Yesu asifiwe. Kama imani yako haitajaribiwa, imani yako pia haiwezi kuaminiwa ili kuzaa tunda. Kwa hiyo ili hata Ibrahim azae tunda la multiplication, imani yake ilijaribiwa kwanza. Ili imani yako, kuna kipimo cha imani kipo ndani yako ambacho Mungu anataka pia akiamini. Faith can be believed. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama ni fundisho jipya, lakini imani pia inaweza kuaminiwa. Kwa hiyo ili imani yako iaminiwe, lazima kuna mazingira itajaribiwa kutokuamini ile imani, alafu ikiamini, that means kuna crossover. And labda sasa hizi ni msimu mpya umekaribia, ama umeingia msimu mpya kwenye maisha yako, your faith is crossing over. Kanisa, mnanielewa? Nasema kuna crossover kama sisi tunavyoshangiliaga crossover ya mwaka mpya, kuna crossover ya faith. Asa crossover ya faith ni pale ambapo umecheka leo, kesho unalia, alafu unatarajia kesho kutwa hautalia zaidi, ila utacheka kuliko juzi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. God is good. Hii injili inaeleweka? Hii injili inaeleweka wewe ambaye labda kuna sehemu unapita sasa hizi, alafu you are expecting God for extraordinary. The extraordinary you are expecting inakuwa derived kwenye crossover. How many are praying for crossover? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaombeaga crossover zao kwamba God, I want to cross over. God, I want my business to cross over. Bwana Yesu asifiwe. Between now and December kuna biashara zinazaliwa za ajabu sana mia. Between now and December kuna vitu vikubwa vinaenda kuzaliwa, lakini Roho Mtakatifu wakati naomba ananiambia ni kipindi kinaitwa crossover. Kipindi cha crossover kuna wengine mlango ukiwa mwembamba. Bwana Yesu asifiwe. Juzi nimemwona mtu anapita kwenye ile, kama mnajua kile kidude cha wanakishikaga hivi, wanachezea tennis, kile kimetolewa nyavu katikati, afu binadamu mtu mzima kapita. Kuna namna amefanya, anajua mwembamba kweli kweli, alafu ni kama viungo vyake vilaini, ikawekwa hivi, it's a true story, kikawekwa akafanya shoti akapita. Lakini kilichomfanya apite alikuwa anapitisha kiungo kimoja kimoja, na kilivyopita kichwa watu hawakuamini, akavuka. Maybe your crossover is that narrow. Bwana Yesu asifiwe. Crossover yako iko that narrow. Wangesema tukae 10 pale, obvious bado angepita peke yake, kwa sababu kwanza amekimaster kabla ya kukileta kwenye screen. Alivyokileta ni simple, amefanya tu shwashwa. Najua ni ngumu kuamini, ni kweli kabisa, na akijaongezwa ukubwa ni kile kile cha kufanya pa, pa. Kimetolewa nyavu na mtu kapita. Sometimes your crossover is very narrow, that is why you need obedience. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes your crossover, yani crossover yako ni nyembamba mno, usiposimuliwa na Mungu hauwezi kupita, na kila siku utailinganisha crossover yako na ya watu wengine. Your crossover cannot be my crossover. My crossover cannot be your crossover. So we demand different faith because our crossover are not the same. Kanisa, hii injili inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Fungua Waebrania sura ya 4, sura ya 11. Waebrania sura ya 11, nitasoma mstari wa 4 kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini, kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku nilikuwa kwenye ibada, ilikuwa ni ibada inaitwa Living Water Service, ibada ya kunywa ama kushiriki maji matakatifu kwa mtumishi wa Mungu TB Joshua. Nilipokuwa nashiriki maji, Roho Mtakatifu akaniambia kitu cha ajabu sana. Akaniambia usinywe maji, kunywa uzima ulio ndani ya maji. I was very surprised. Akaniambia do not, it's called living water service. Do not drink the water, drink the life in the water. And I will bring everything about you back to life, including your people. Bwana Yesu apewe sifa. Ukapokea huo uzima kwa jina la Yesu. Ukapokea huo uzima kwa jina la Yesu. Imani ndio itakayokufanya ukipokee kilicho ndani ya kile ambacho umekiamini. Bwana Yesu asifiwe. It was water and everyone was sharing water, but I was drinking water physically and spiritually I was partaking the life inside the water. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini Mungu anataka ukakijue? Kuna kuomba na kuna kuamini ulichokiomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kunena na kuna kuamini ulichokinena. So sometimes you can speak in long tongues and sometimes you can speak in few tongues, but they are heavy. Uzito wa tongues ulizozispeak depends on the faith ulizoweka katika zile tongues. Uzito wa majibu ya Mungu unategemea jinsi gani umeweka imani katika kujibu kwake. Bwana Yesu asifiwe. Umewekeza imani kwa kiasi gani katika kujibu kwake? That means if you are praying for something, Mungu pia anaangalia umemwekezea yeye imani kiasi gani kwenye kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mlioko kwenye mahusiano mnajua mwenza wako akiwa anakudoubt sana inakukata moto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba kidogo tu akipiga simu labda huko sehemu fulani, kaambia nitafika hapo dakika 10, ukifika ndani ya dakika 13 anauliza hizi dakika 3, anauliza who is he? Yaani kwamba sio hizi dakika 3 ulikuwa wapi, ni straight kwamba it took you 10 minutes to get here. You took 13 minutes. I want to know who is he. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba nimesha draw conclusion kwamba hizi dakika 3 wanaweza kawa walikuwa na kuengage you. Kwa Bwana Yesu asifiwe, umenificha pete hizi dakika 3. Ikiendelea hivyo you lose interest because of faith. Bwana Yesu asifiwe. You are losing interest because of lack of faith. That is why, that is the same with our God. Kwamba the more we don't apply faith in our prayers, the more he draws back. Bwana Yesu apewe sifa. That is why your prayer life inabidi iwe inaendelea kila siku kuongezeka. Your prayer life is your Christian journey. Bwana Yesu asifiwe. I mean your faith life. Your faith and prayer life is your Christian journey. Safari ya Ukristo pasipo imani hakuna safari ya Ukristo. Safari ya wokovu pasipo imani hakuna safari ya wokovu. Kama ulidanganywa kwamba faith is smiling all the time, ulidanganywa. Bwana Yesu apewe sifa. Faith will demand you to cry sometimes. Faith will demand you to stop sometimes, but you will continue persisting because you believe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mara nyingi sana tunasikia habari za martyrs of faith, wale ambao wameipigania imani. Bwana Yesu apewe sifa. Walioipigania imani ya Ukristo, na tukisikia matukio waliopitia. Nilikuwa naangalia documentary ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Saint Sebastian. Hayuko kwenye Biblia, lakini ni mmoja ya watakatifu waliopita kwenye taifa la Italy, ambapo palikuwa ni pagumu sana wokovu kupenya. Watu waliokuwa wanaokoka walikuwa wanachukuliwa kama waasi. Saint Sebastian alienda kusimama mbele ya mfalme mkali sana, akamwambia Yesu anakupenda. Kipindi hicho alikuwa anaitwa kina Emperor, amepita Emperor Nero aliyofuata. Mfalme ambaye alikuwa anapinga sana ni Antichrist number 1. Akamfuata akamhubiri. Alivyomaliza kumhubiri, wakamchukua Saint Sebastian wakamfunga kwenye mti, wakampiga mishale zaidi ya 7. Alipopigwa mishale na yale maumivu, akijua anakufa, Mungu akamponya. Alipopona, kumbuka maumivu mwilini mwake yalikuwa makali, akainuka na yale maumivu, akajifuta damu, akapumzika. Alafu kesho akamrudia tena mfalme, akamhubiri kwamba Yesu anampenda. Ikabidi mfalme aongeze nguvu, ampige, wapigwe na walinzi mpaka uawe. Alikufa, lakini ujumbe ulifika. Imagine if the emperor, the king, I mean, yule mfalme yuko motoni sasa hizi, ni nini anajitetea?
Hawezi kujitetea kwa sababu alihubiriwa na mtu mzima, alihubiriwa na majeruhi na akamfanya huyo majeruhi kuwa marehemu, lakini yule mtumishi akawa amefikisha ujumbe. We lack faith, that is why we cannot even communicate the gospel. Bwana Yesu asifiwe. We are lacking faith, that is why tunaomba, lakini kabla ya kulala kuna kona za chumba tunaziangalia kwa makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wapendwa wanaomba humu, lakini bado wanaamini kwenye kona ya chumba changu pepo anaweza akapita. Kwa hiyo unaomba unalala, lakini kama siku ile nilivyokabwa. Yesu kama walinikaba wakapotelea hapa. Kwa hiyo umemaliza kuomba, lakini umefungua macho, umepangalia pale na umefall asleep ukiwa unapangalia pale. Imagine huyo Mungu ambaye unamuomba unamwamini kwa kiasi hicho. Bwana Yesu ape sifa. Hofu ni imani upande wa giza. Kama unaandika hofu, fear is faith in the realm of Satan. So the more you fear, the more you believe in the satanic. Wengi wetu tunashindwa kuanza vitu fulani, sijui kwa nini, lakini Mungu ananiambia kuna biashara humu ndani bado zinatakiwa kuzaliwa, ila kinachozuia sio mtaji, ni fear. Kinachozuia, what is blocking your business is not money. What is blocking your business is fear. There are things you fear to attempt. When you apply more faith, you are applying more results. Bwana Yesu apewe sifa. Naamini namjenga mtu imani. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kuna mtu imani yake ina crossover leo, kwamba kesho utafika kwenye hiyo biashara alafu utaanza kuibandika mikono. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa na Mnigeria mmoja hajaokoka, nilikuwa nakaa naye nyumba ya kupanga, hajaokoka na anakunywa pombe, hamchi Mungu. Lakini ukiri wake ulikuwa unanishangaza. Mnaweza mkatembea barabarani akakwambia he who is in me is greater than he who is in the world. Mimi naambia who is in you is drinking alcohol, na aliye kwenye dunia ni mmoja. Ananiambia no, you cannot understand. We are the Jews of Africa. Whatever we do, whenever we go, Jesus lives in us. Ukiri ni mkubwa, na mambo mengi aliyoniambia yalitokea kwa sababu ya ukiri wake. Alikuwa ananiita Yusto Kristo muda mrefu sana. Yusto, nikamwambia why are you calling me that? Akaniambia I see you are going to become a man of God. Moja ya vitu ambavyo alivitamka ndio hicho, nikaja kuwa man of God. Lakini vingine aliniambia nitahama taifa hili tulilopo, tulikuwa South Africa. Akaniambia nitahama taifa hili nitaenda taifa lingine, na kweli kaenda kule. Lakini what I learn is that tunapigwa na fear sisi ambao tumeokoka mpaka hata ukiri mkubwa hatukiri tena. Bwana Yesu asifiwe. It is so hard for you to confess great things and yet you believe they will come to pass. No, you must confess before you see. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hazina zako zilizopo katika ulimwengu wa roho zinategemea imani yako. Imani yako inatanua vision yako. Kanisa, unaelewa? Abili alikuwa amekufa, yani longevity yake ilikatishwa physically, lakini continuity yake ikaendelea, sauti yake ikaeko in eternity because of giving. Giving yake Abili haikuwa fedha wala mali, ilikuwa he was giving faith. Sijui kama hapo nimeeleweka. Narudia Waebrania 11 mstari wa 4. Biblia inasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki. Ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Habili alikuwa hatoi sadaka, alikuwa anatoa imani. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa sadaka, Mungu anaangalia imani. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaangalia imani. Unapojitoa katika kazi yake, Mungu anaangalia imani. Sauti yako inaendelea kuwa na nguvu kwenye ulimwengu wa roho, the more you have faith. Bwana Yesu apewe sifa. We are here asking God for results, na yale matokeo tunayomuomba Mungu anayatengeneza ndani yetu kupitia imani. We are here building faith. Bwana Yesu asifiwe. You are there, you are building your faith. The more you believe in God in unbelievable times, your faith is growing. Najua kuna watu sasa hizi wanamwamini Mungu in unbelievable times. Yaani kipindi unachopita labda ni kipindi ambacho imani yako inatakiwa ididimie na unaonekana ndio inazidi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Nikwambie mtakatifu, tenga muda wa kuomba maombi ya kunena kwa lugha. Naomba sana jitahidi hicho kitu, au kama hauneni, tenga muda wa kuomba according to scriptures. Yaani unaweza ukalitoa andiko moja la Biblia Ukalitumia kama andiko lako la msimu. Mfano Isaya 22:22 kwamba ufunguo wa nyumba ya Daudi umewekwa begani mwangu, na nalipoint kabisa bega langu, mimi nitafungua hakuna atakayefunga, nitafunga hakuna atakayefungua. Ninavyoconfess hivyo, lile andiko linakuwa uhalisia wa maisha yangu. If you are speaking in tongues, kama una uwezo wa kunena kwa lugha, hebu jitahidi at least 30 minutes every day. Kuna kitu unakikuza ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nakumbuka muda mrefu sana wa nyuma, Mwalimu Mwakasege alifundisha somo linaitwa uhusiano wa kunena kwa lugha muda mrefu, uhusiano wa kunena kwa lugha kwa muda mrefu na udhihirisho wa nguvu za Mungu. Alipofundisha hilo somo, nilikuwa nasafiri naye mikoa anayoenda kwa imani. Kama alienda Mwanza siku 5 na kuwepo kule. Kama alikuja Dar siku 5 na kuwa huku. Lile somo lilipokuwa linaendelea, nikaambiwa maelekezo na Roho. Kipindi hicho sijui sauti ya Roho Mtakatifu, lakini nilikapcha tu sauti yake. Aliniambia nena kwa lugha kwa siku 90, kwa lisali moja kila siku, ukiwa umekaa position hiyo hiyo, alafu kuna kitu kitazaliwa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaanza kila siku, kila siku ya maisha yangu kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 6 kamili nakuwa nimekaa kwenye kiti na nena kwa lugha. Na nena kwa lugha, sikatishi lisali moja siku 90. Nilipomaliza pale, nilihisi kama uwepo umeniacha. Yaani nimemaliza siku 90 alafu ndio nasikia kukaukiwa. Nikakaukiwa kama wiki. Niliporudi kwenye mstari, nguvu za Mungu zilikuja sio za kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekata tamaa ya kuomba kwa sababu kila wanapoomba kuna kitu kanatokea. Kwa hiyo hicho kimekukatisha tamaa. Amesema mimi nikifokasigi, nikikaza kama wiki 3, utakuta mara nimegombana fulani, mara huko kitu kimeibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikitulia tu kuomba utakuta mara pesa ndio kipindi hicho nakosa, ndicho shetani alichokuwa anataka ukipate. Shetani anakuhubiria otherwise to destroy your faith because your prayer is working results. Kanisa, injili inaeleweka? Injili inaeleweka? Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Namtuma mtu kutoka kwenye hii ibada leo, naenda katengeneze hiyo ratiba na wewe ya siku 90. Mimi sikuanza Jumatatu wala Jumanne, nilianza siku ya kwanza ambayo niliweka moyoni na nilinena kwa siku 90. Nenda kafanya hivyo, afu matokeo yako yatakuwa makubwa. Niliona matokeo makubwa kwenye maisha yangu kutokea pale. Kuna vitu ambavyo nilikuwa nafanya kwa ugumu nikaanza kuvifanya kwa urahisi. Bwana Yesu apewe sifa. Ninaomba kwa jina la Yesu, Mungu akusaidie. Leo umepata hiyo impartation. Begin to speak in tongues in Jesus name. Begin to pray in faith. When you are praying in faith, nishangaa sana mtumishi wa Mungu ambaye ana uponyaji wa hali ya juu kuliko watumishi wote duniani, anasema anaomba nusu saa. Bwana Yesu asifiwe. Sikwambii wewe ukaombe nusu saa, maana kuna watu ni wavivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu huwezi kufundisha madhabahuni kwa sababu ya nature ya watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama kutoka out na Roho Mtakatifu. Yes, unaweza kwenda out na Roho Mtakatifu, watu watashinda hapa hadi Rotana. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kufanya nini? Yuko na kaglasi kake, vile viglasi vya appetizer vya bure. Yuko pale, niko out na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hilo siwezi kufundisha leo wala kesho. Bwana Yesu apewe sifa. At least robo tatu ya kanisa liwe kwenye ndoa kwanza. Amina, ndio tutafundisha going out with the Holy Spirit. Si kweli kaka? Lakini sasa hizi tukifundisha mimi nakwambia sio Kairo, sio Rotana. Watu watakwenda watajitoa out na Roho Mtakatifu. Sasa huu sio wakati wake. Wakati huu ni wakati wa kubuild spiritual stamina because there's a future you are expecting. Kuna aina ya tunda litahitaji maandalizi. Watakatifu, kuna matunda Mungu anayaachilia yada na nayaona, lakini yanahitaji believing when it is unbelievable. Bwana Yesu asifiwe. Yanahitaji believing. Ni kwa nini nakutuma hizi siku 90? Ni kwa sababu najua ukizianza tu some things will happen to make you unbelieve, but you will still believe. If your faith was not tested not to believe, your faith is not faith. Mungu alikuwa anaweza kumleta Isaka mapema. Mungu alikuwa anaweza kumleta Yakobo mapema, lakini walichelewa kwa sababu gani? They were building the faith of the Israelites. Imani ya Waisraeli wote na imani ya wabarikiwa wote iliwahi kuwa invested ndani ya Ibrahim peke yake. Kwa hiyo kuna kipindi alikuwa anaamini kwa niaba yetu wote, and it was not easy. Sometimes we believe because of those who are connected with our destinies, and it is not easy. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umebeba imani ya ndugu zako pia, na sio rahisi. Kuna kipindi unataka uache kuamini, unakaa unalia, oh, ramashaka. Ubaya ni kwamba unaliaga Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu anza kujifunza kulia Kiebrania. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikaa riko mandurubusiki, Kuna siku ilitokeaga tatizo sehemu, nikaitwa kama mtumishi kwenda kusababisha kwenye familia, kwenda kuleta upatano pale. Sasa mtumishi unazidi kuwapatanisha watu, wanazidi kucharukiana, wanazidi kucharukiana. Mtumishi wa Mungu nikalia kwa lugha ya mbinguni. Nilipolia kwa lugha ya mbinguni, huwezi amini, walipatana pale pale. Wakasema basi basi, msitoe chozi la mtumishi basi. Aliyekuwa na kiburi kuliko wote akapiga goti, kama mimi ndio nimekosea basi nisamehe. Lakini nililia kwa Kiingereza cha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nililia kwa English ambayo haiko hapa. Wewe hata kwenye interview wakikwambia why did you wear like this? Why did you... Ukishindwa nena. Bwana Yesu asifiwe. Najua Kiingereza ambacho unakijua ni kile how old are you? Where did you come from? Okay, why should we give you this job? Why should we give another? Umepotea. Wakianza kutamka kwamba okay, why did you dress this? If I was a man and I would wear a suit, I would wear this one. Oh. Wakianza hivyo, weka shingo pembeni. Riko raka kikikia yandosika. Ukianza hapo watajua huyu. This is international. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anatakiwa kwenda kuanza huduma lakini hakuwa na fedha. This is a true story. Alipokosa fedha akasema nikaajiriwe. Alipoenda kwenye interview, niliwahi kushuhudia hapa. Alipoenda kwenye interview akakaa kwenye kiti, panelist wamekaa mbele. Roho Mtakatifu wa unabii akashuka, ile karama inaitwa neno la maarifa, unaijua. Roho aliposhuka akamwambia, mama, utamkuta Adrian mzima nyumbani. Ana shida kwenye kiuno lakini utamkuta mzima. Baba ile deni hivi na hivi, mama hivi na hivi, dada hivi, wakamwambia wewe huwezi kufanya kazi hapa. Lakini sema kila unachokitaka kwenye huduma yako tutakupa ili uanze, wewe ni nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Walipomwambia vile, wakampa vyombo vyote, seti ya vyombo, makamera na kila kitu, akaanza huduma Arusha hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu he applied faith. Please don't go and speak in tongues in interviews. Bwana Yesu asifiwe. He applied faith. What I'm telling you is apply faith when you are praying and your prayer will have results. Apply faith when you are sleeping and your sleep will come with a dream that will bring something that is a change in your life. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wengi wa Mungu ambao unaona kuna mabadiliko kwenye maisha yao katika Biblia, yale mabadiliko yalipitaga kwenye ndoto. Kilichomtofautisha Yusufu na ndugu zake ni ndoto. Aliota ndoto, ile ndoto ikazidi kuwa, ilitoka kwenye realm ya ndoto ikawa realm of faith. Alienda kuhadisia ndugu zake, walipoikataa akasema this is my dream, it is my faith, it will come to pass. Bwana Yesu asifiwe. The difference between your dream and the dream of others is the faith inside the dream. How much do you believe in your dream? That is what is going to make it come to pass. Kanisa, hii injili inaeleweka? God is good. Najua kuna mtu humu ndani ana ndoto. Wengine wameiota mchana, wengine wameiota asubuhi, wengine wameiota usiku, wengine wameota majina ya huduma zao, wengine wameota wenza wao wa maisha. The difference between you and others, I'm telling you the truth, it is faith. Sometimes utaondokwa na ile hali ya uchungu unaosikia kwa sababu you cried and God answered you in the dream and you have faith in that dream. God, where is my next level in life? And you sleep and God shows you something great. Anakwambia this is the next level. Na ukiamka pale, you are smiling. Rapa shikiria koria, ripa papa koria. Kitu nitakachomwambia tu Mungu, naomba itimie nikiwa bado kijana. Because I want to work very hard, but I believe the dream will come to pass in Jesus' name. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ikawe kwangu kwa jina la Yesu. Natamani hapo hapo kwenye kiti uanze kunena kwa lugha. Mwambie Mungu, I have faith now. I believe in what you told me. I believe in the prophecy that is inside me. I believe in my prophetic word. I believe in my prophetic blueprint kwamba it shall come to pass in the last days, kwamba you will pour out your spirit and I will see visions. Then my visions will come to pass in Jesus' name. Kwa nini Biblia imesema siku za mwisho nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili na wana wenu watatabiri na watoto wataona maono? Ni kwa sababu kizazi chetu kinategemea maono. Kizazi kinachotegemea maono kinahitaji waotaji na manabii wanaotabiri na wanaoona maono. We cannot see visions if we don't have prophets who have faith. We need a prophet who has faith so that when they see, we walk in the light of their faith through that vision they saw. Ramashakariabakori. Ukija kuniambia nimeota mama yangu anakufa, nimeota kitu kibaya, na mimi naenda kulala, namuota mama yako anafanya biashara, Alafu ninaota amevuka ile mauti ambayo mimi nilichoota kinabebwa na uzito wa imani yangu, alafu nakuja kukushirikisha. Sasa kinachotokea ni kwamba wewe una imani na mimi. Ukiwa na imani unasema, ah, huyu kaota hivi, huyu kasema hivi, it shall come to pass, mtu wangu hatakufa. Kwa hiyo ukirudi nyumbani, you are tapping to the faith in the word of God and the faith in the man of God you believe. Bwana Yesu asifiwe. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Ikawe kwako, zikija taarifa ambayo unazigeuza kwa jina la Yesu.